Kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha na kufanya mambo makubwa katika sekta yetu ya afya. Leo ni siku nyingine tunashuhudia anafanya mambo makubwa katika kutoa magari haya matano kwa ajili ya kuimarisha shughuli za uratibu wa shughuli za mazingira pamoja na maji, yaani kwa maana shughuli za usafi wa mazingira na maji. Magari haya yametolewa kwa siku ya leo, ni magari ambayo yako 6 na tunapeleka katika mikoa mbalimbali, lakini leo kwa niaba ya mikoa mingine tumekabidhi magari haya kwa mikoa miwili ambayo ni mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Lindi. Magari haya yameanza kutolewa, hii ni awamu ya pili na tunaendelea kuendelea kuyatoa. Awamu ya kwanza tulishatoa magari 6 na leo tena tunatoa 6 katika mikoa mbalimbali, na tutaendelea kutoa tena magari haya kwa mikoa mingine kwa jinsi ambavyo rais anatoa fedha tunanunua magari mengine. Nitoe wito, magari haya azma yake kubwa ni kwenda katika mikoa hii na kuweza kuratibu shughuli zote za usafi wa mazingira pamoja na maji. Na magari haya ni kwa ajili ya wananchi wa mikoa hii, yaweze kuwasaidia wananchi pamoja na wale watumishi wa serikali katika kuratibu shughuli hizi. Nitoe wito pia katika kutoa magari haya, nitoe wito kwa wananchi kwamba magonjwa mengi ambayo pia yanawakabili wananchi ni pamoja na kwamba mazingira yetu hayako safi pamoja na maji ambayo tunayatumia. Kwa hiyo ni vyema sana maeneo ya maji, yale maeneo yaweze kutunzwa, tuweze kupata vyanzo vya maji, tupate maji salama, lakini pia yale maji katika yale maeneo ni lazima yale mazingira yaweze kutunzwa. Lakini usafi wa mazingira kwa ujumla, maeneo yetu, vyoo vyetu pamoja na mazingira yote yanayotuzunguka. Nitoe wito tuendelee, kwa sababu haya tutakapoweka mazingira yetu safi tunaweza kuepukana na magonjwa ambayo ni mengi, hatuhitaji kutumia dawa wala kupoteza muda kwenda hospitali. Mikoa hii ambayo tunatoa pia kutokana na wao walivyofanya vizuri katika masuala ya usafi wa mazingira na maji. Kwa Shinyanga amefanya kazi vizuri sana pamoja na Lindi. Najua wengine pia wanafanya vizuri, lakini tunaendelea kutoa tunapopata magari kutokana na jinsi ambavyo wao wanafanya. Hatusemi kwamba kuna mshindi, hawa ni washindi leo, lakini nasema kwamba tunatoa kutokana pia na ambao wanafanya kazi vizuri.
Huu mradi tunaotekeleza katika mikoa hiyo 17 na halmashauri 86 kwa lengo la kuboresha hali ya usafi wa mazingira, hususani ujenzi na matumizi ya vyoo bora, ambapo kwa sasa tumefikia 74% ya kaya zenye vyoo bora. Lakini katika upande wa vituo vya kutolea huduma za afya nako tunafanya uboreshaji wa miundombinu ya maji, vyoo, sehemu za kunawia mikono pamoja na vichomea taka. Katika kipindi cha miaka mitatu ya utekelezaji wa mradi tumeweza kufikia zaidi ya vituo 1500 na hii kazi tunaendelea nao.
Hii ni awamu ya pili, ambapo awamu ya kwanza mikoa 6 ilinufaika na wizara ilinufaika kwa kupata gari moja, na utekelezaji huu ni endelevu ukiwa na lengo la kuimarisha shughuli za usimamizi wa huduma za afya kwenye mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa, na tunaendelea na huu utekelezaji kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Wizara ya Maji, Elimu na wizara zingine, lakini kwenye mamlaka za mikoa na serikali za mitaa.
Tutaenda kufanya jitihada zaidi, kwa sababu mkoa wa Shinyanga, manispaa yetu ya Shinyanga ilikuwa ya kwanza kwa usafi, lakini hospitali yetu ya Kahama, hospitali za manispaa ilikuwa ya pili kitaifa kwa ajili ya mambo ya usafi. Lakini upande wa Ushetu napo tulifanya vizuri sana kwenye kutekeleza huu mradi ambapo ulifanya kazi nzuri sana kwenye vyoo upande wa mashule na zahanati na hospitali. Kwa hiyo hii hapa imetuongezea chachu kubwa zaidi ya kwenda kupambana ili tuendelee kufanya kazi vizuri na muone kwamba usafiri huu mliouleta hamkuuleta sasa tuende tukatalii, bali mmetupa nguvu zaidi ya kufanya zaidi.